Mafia mimi naifahamu. Inawezekana nyie mmeharibu mlikotoka. Inawezekana kuna kitu mmeharibu nyinyi. Kwa hiyo cha kufanya, hebu mfate mwenzio, mkatengeneze mwafaka kwanza, alafu mtasafiri kivingine. Na katu katu msinifate mimi tena kunikodi. Yule bwana akaondoka. Alivyoondoka na yeye alionipata mimi na yeye alimpata vile vile. Alivyoamua kukimbia alikuwa anapiga hatua ndefu. Alivyoamua kutembea ni hivyo hivyo, maana yake aliwahi kufika pale. Basi akaniuliza, wewe umefanyaje? Nikamwambia mimi nadhani jibu utalipata kule bondeni. Chukua zile pesa nenda nazo kule, mimi nimepeleka kule. Umezirudisha? Eh. Naomba unisindikize. Nikamwambia nenda. Madu akatoka, akaondoka zake. Alivyorudi na anasimulia vile vile, bwana, zile pesa yani ni cha mtoto tulizochukua, nimekuta pesa lundo. Kwa kwanza pale, pamoja na kwamba tayari tuna janga, lakini ikabidi nimtanie pale. Nikamwambia sasa Madu, zile pesa tulichukua ndogo, alafu sasa hivi tumekuta nyingi, hebu tukabebe sasa zile nyingi. Mimi nadhani utajiri sasa ndo unakolea. Akaniambia bwana mdogo, mimi nadhani sasa hivi hatuna muda sasa kuongelea masiala. Mimi mwenyewe nimeshanyoka. Na ile nilikuwa nakudanganya tu kwamba sijui niliendaka Kigoma, sijui kupiga ramli kwa waganga, ili mradi tutoke. Lakini saizi sasa hebu niambie tunatokaje Mafia? Tuogope hili tatizo hili. Maana mzee hatuelewi ana mpango gani. Nikamwambia mimi nilichokipanga tutoroke sasa kiukweli, tuogope aibu. Tuchukue tu cha kwetu cha halali tuondoke. Akaniambia ndio kilichopo kweli, tufanye hivi. Mpaka muda ule ilikuwa ishafika saa 9, naye akatoa wazo, basi tulale lale kidogo, ishafika saa 11 tuanze kutoka. Kaka, tulivyolala ndo tumelala. Tumekuja kuamshwa na honi ya pikipiki ya yule mzee. Fofofo. Unajua usingizi fofofo. Tumelala fofofo. Tunasikia honi baadaye kwa mbali. Kila mtu ananyanyuka kivyake mchovu. Bwana, kumbe bado tuko hapa hapa Mafia, bandani hapa hapa. Alafu honi ya mzee inapiga. Tunatokaje? Chungulia hivi kidogo, ndio yule mzee kapaki. Alafu pale kwenye pikipiki yake kama kawaida akafunga gobole lake. Sasa tukasema lile gobole naona ndio judgment wetu kwa leo. Leo ndo tunaishia hapa. Hakika huyu mzee hawezi kutuacha. Nikamwambia lakini tutoke. Wale jamaa wanapenda kuita watu wanaotoka bara huko na hasa Wasukuma wanaoita somo, hawaiti ngosha kama wanavyoita. Akaanza kutuita, nyie masomo, tokeni bwana. Bwana umelala tu mpaka saa hizi. Basi tukaanza kujikongoja. Wa kwanza mimi kutoka, nikatoka nikaenda kumpa mkono ule mzee. Yaani kama vile sasa najaribu kumshawishi kama kumbembeleza fulani, nampa mkono. Inataka nipige magoti nianze kuomba samani, akasema huu muda bado haujafika. Mimi nadhani hebu twendeni kwanza kule bondeni kwenye hela. Kaka, yani nilianza kutetemeka nikashindwa kusimama. Unaona bwana, wakati huo mimi naongea na yule mzee, Madu bado hajatoka, yuko ndani. Unaona bwana. Kawa nasikia baadaye akaniuliza, mzee mwenzako yuko wapi? Nikamwambia yuko ndani. Akamuita na yeye. Alivyotoka Madu tayari alikuwa ameshajikojolea rafiki yangu. Suruali imeloa. Toka ndani na mkojo wake. Akatetemeka. Akamwambia, twendeni kwanza kwenye pesa. Tukaongozana rafiki. Alafu sisi ndo tumetangulizwa, yule mzee yuko nyuma na gobole liko begani. Yaani tulikuwa tunajikwaa kila muda, unajikwaa jiwe. Uangalii mbele, yani unaangalia nyuma. Huyu mzee anataka kulikoki au anataka kufanyaje? Yaani kwanza kwa wakati ule mimi nilikuwa nawaza gobole lile. Na kule tunaenda kufanywa nini? Kaka, tukaenda moja kwa moja. Tunafika pale bandani. Tulipofika pale bandani, yule mzee akafunua lile jamvi. Alipofunua lile jamvi, kaka, yani basi tu, hii dunia acha iwe dunia. Kuna miungu watu hapa duniani kaka. Uchawi upo. Asikwambie mtu. Mtu anayekataa uchawi ni yule ambaye hajauona. Uchawi upo. Akafunua lile jamvi lile, ile nundu ambayo tulioiona usiku ni ya pesa, tukaichanganya pale na ile pesa ya mwanzo, ilikuwa ni bonge la joka. Bonge la joka kubwa. Alipolifunua hivi linajikunjua tu namna hii, linajikunjua tu namna hii. Yule mzee anauliza, ehe, angalieni macho yenu. Pesa hizi pesa, nani alijibu? Nani alijibu? Kimya. Tunazidi kutetemeka tu, njaa inaniuma. Njaa inaniuma ile ya uoga. Ili kwamba njaa ya nani? Ya uoga. Basi haya, njoni hapa. Tukaenda kwenye mnazi mmoja tukakaa pale. Kafunika joka lake pale tukakaa. Tulipokaa, yule mzee akaanza kutuuliza, kwani nyie wakati mnaingia Mafia hamkupelekwa kwa shea? Yaani shea kule ni kama mwenyekiti wa kitongoji huku kwetu. Kwa hiyo kule wale jamaa wana utaratibu wao. Unapoingia Mafia unapelekwa kwa shea. Yule shea anakusomea sheria za kule ama namna wanavyoishi wale kule. Kwa sababu wanajua watu wa bara wanaotoka bara wengi ni wakorofi, wengi wana tamaa, unaona. Na wale watu wanavyoishi kweli wanaishi vizuri, waumini wa dini sana. Ukishapelekwa kwa shea, shea yule anakuambia bwana, sisi tunaishi hivi na hivi na hivi. Kama huwezi kuishi namna hiyo urudi kwenu. Na hata kama una nauli wanakupa wao, unarudi. Ndio utaratibu wa watu wa Mafia, ukipokelewa unapelekwa kule. Kwa hivyo alivyotuuliza hivyo kwamba tuliwahi kupelekwa kwa shea, tukakataa kwamba hatukupelekwa, sisi tumekuja moja kwa moja kwa direction ya mwenzetu aliyewahi kufanya kazi kwako, ndo tukafika. Akasema ndio maana laiti kama mngepelekwa kule haya yote msingeyafanya. Alafu nyoyo zenu zinaonekana kabisa mjawahi kufanya tukio la aina yoyote baya hata kwenu.
Nyinyi sio wezi. Lakini baada ya kuona milioni 12 mmeona sasa huu ndio upenyo wa kutajirikia. Hivi inakuja kweli? Ulishawahi kuona utajiri wa namna hii? Unajua pesa hizo mimi nimezihangaikia vipi? Yani matumaini ya kupona yalikuwa bado hatujayapata, kwa sababu tunaongea vile yule mzee bado kwanza anatupa maonyo. Maana yake hajatoa title, yani ule mtizamo wake hajautoa kwamba anaelekea wapi, ila kaliweka pembeni kwenye mnazi pale, na sisi tumekaa kwenye mnazi chini pale. Kaongea mambo mengi, lakini kitu nilichokuja kuamini kwamba huyu mzee alikuwa anatuangalia ficha yetu kuanzia mwanzo ni pale aliposema kwamba nyinyi hamjawahi kufanya tukio la aina yoyote, mnajihangaisha vizuri tu, lakini tamaa ya mwisho hii ya mwishoni ndio iliyotaka kuwaponya. Kaongea mengi, lakini mwishoni akasema kwamba, akatuuliza sasa maswali, hivi kwa nini mlitaka kutoroka kwenda nyumbani? Hebu fikiria, anatuuliza hivi. Tumewaza swala la kutoroka tukiwa wawili, tena ni usiku kule, lakini bado alifahamu mawazo yetu. Anatuuliza kwa nini mliwaza kutoroka? Akauliza mara ya pili, ikabidi nijitutumue kumjibu, mzee, tuliwaza kutoroka kwa sababu ya aibu. Kila kitu sasa hivi kishakuwa wazi. Tulichokifanya hakistahili kufanywa na mtu yeyote, na kingekuwa kizuri tu endapo kama tungefanikisha hili zoezi, lakini zoezi limekwama. Unafikiri sura zetu tulikuwa tunaziweka wapi? Lakini hatuna budi, kwa sababu sasa hivi tayari tuko na wewe hapa. Nikiwapa nafasi ya kujitetea mnajiteteaje? Madua akanyanyuka akasema, mzee, sisi nafasi ya kujitetea hapa, naomba tukatie shamba unaloona kwamba linafaa, hata tulime miaka mitatu tulilime bure, wewe unatununulia kiroba cha unga. Mimi ndo naona nafasi ya kujitetea hiyo, si hatuna nafasi nyingine mzee wangu. Akasema hapana, siwezi nikatoa adhabu. Unajua mimi nawapenda sana, ndio maana nimewarudisha hapa. Nisingewapenda nilikuwa na uwezo niwaruhusu muondoke na faiba yenu. Kwanza hebu fikiria, kwa nini alijua kwamba tumebeba pesa? Hilo la kwanza, kwa sababu wakati anapiga simu mwanzoni alisema rudisheni pesa mlikozitoa. Manake alikuwa ameelewa tukio lilivyofanyika na mpaka tulipo, unaona. Ndio maana aliniuliza mko nyumbani au mko wapi? Nilipodanganya kwamba tumelala, kuamini, kaniambia hapana, rudisheni pesa, unaona. Akasema mimi nawapenda, ndio maana nimewarudisha kisiwani. Nisingewapenda msingekuwa moyoni, mimi ningewacha, lakini bahari mlikuwa hamvuki. Unaona, anatuambia kabisa wazi kwamba pale mlikuwa mnazama na faiba yenu, lakini kuzama kwenu atakayepona alikuwa ni mmoja, yule dereva wenu ndo angerudi kisiwani. Ya kilikuwa ni kiini macho, na alifanya hivyo katika kujaribu wanadamu nafsi zao zikoje, sababu mimi niliamini kwamba hazikuwa pesa. Mimi mwenyewe na kuhakikishia kabisa kwamba zile hazikuwa pesa, na kama zilikuwa pesa basi zililetwa pale. Kwanza pesa zilikuwa chache, lakini zililetwa pale kwa ajili ya kututesti sisi, kwa sababu kama zingekuwa ni pesa, kwa nini tena ile asubuhi tulivyoenda pale alipofunua alionekana nyoka na sio pesa tena? Nikapewa tena na mimi nafasi ya kusema tunajitetea vipi kwa mawazo yangu mimi, nikaungana na mwenzangu, tupe sehemu kama adhabu tulime, tukimaliza tutaondoka mwaka huu, mwaka ujao tukimaliza tunaondoka. Yule mzee akakataa, akasema ni hivi, kama nilivyokuambieni mwanzo, nawapenda, kilichowaponya nyinyi ni namna mlivyokuwa mnanifanyia kazi zangu vizuri. Kwa hiyo kilichopo hapa tushasameheana, hakuna tatizo, na mfanye kazi vizuri na mjiamini kuanzia sasa hivi. Hakuna aliyeamini alichokuwa anakisema yule mzee. Yule mzee tukaongea mengi, alafu alichokifanya akatoa shilingi 200,000, yani akatoa 400,000 keshi, zile akatoa mfukoni mwake, hakutoa pale, akatoa shilingi 400,000, maana yake akatugawia sisi 200,000 mbili, mimi 200,000 na mwenzangu akapewa 200,000. Basi yule mzee akatuaga akasema sasa hivi tubadilishe system. Ikiwa mna shida ya kitu, manake mlipotaka kuchukua zile pesa, manake mlitaka mkanunue vitu, mkafanye shopping zenu Dar es Salaam. Ikiwa mnataka vitu, mje huku Kilindoni mjini, nije niwaonyeshe duka la jamaa yangu. Unapohitaji, sijui unataka baskeli, sijui unataka TV, unakuja hapa, chagua TV yako, alafu unaenda shambani unakata kipande, unafanya kazi kwa ajili ya ile tabokiisha na kumilikisha. Huyu jamaa atakuwa ananiambia kinachoendelea. Kaka yule mzee akaondoka. Alivyoondoka, mawazo yetu akarudi pale pale. Hamna bwana, tuondoke bwana. Hatuwezi kukaa sisi Mafia kwa sababu kwa kile tulichomfanyia yule mzee. Hatuwezi tukakaa kwa amani. Inawezekana katuacha leo, atakuja atufyatue tena siku nyingine. Tukawaza vile vile, tulilima pale kwa kuzuga, tukakaa kama wiki moja. Wiki ya pili ilipofuata, tukamfuata tena kabisa kule kule. Akamwambia mzee, sisi roho zetu hazitupi kwamba tuendelee kukaa hapa. Au basi kama vipi, tunaomba uturuhusu sisi tuondoke kwanza nyumbani tukatulize akili, azen tutarudi tena baadaye. Yule mzee hakuwa na tatizo. Akatuuliza tunadaiana? Ndio, tunadaiana kiasi fulani. Angalia daftari letu la madai, akatulipa chetu, akatufanyia sasa, unaona, akatufanyia mpango kwenye jahazi ya mwanaye ambaye ilikuwa imebeba nazi, na akamwambia unaenda nao hawa mpaka Kisiju pwani. Wakifika Kisiju, ukishashuka ile gari unaopandisha nazi, wapandishe na wao, wapandishe na wao mpaka waachane nao Kariakoo. Tukaondoka. Sasa safari ile kawaida majahazi kule yanaondoka saa 7 usiku ili Kisiju afike saa 11 ama saa 12 ikiwa limechelewa sana. Saa 7 kweli tukaanza safari. Tumeanza safari kama kilomita 4 hivi.
Tumeanza safari ile baharini kama kilomita 4 ama 5 hivi usiku ule. Baadaye kwenye story tunazungumza story za hapa na pale, lakini akatokea mzee mmoja ambaye hatumjui na wala yeye hatujui. Akawa yeye kila unapoongea, yani sehemu yoyote unayoongelea kwamba umetoka wapi, yeye anapajua. Mfano ukisema mimi nimetoka Geita, nimezaliwa, Geita kule mimi nishafika. Nini, anaongelea habari za kule zote kwenye jahazi, na alikuwa abiria na yeye anakuja zake Kisiju. Yani ni mwongeaji kuliko, anaongea na anafahamu kila sehemu, lakini lile hatukulichukulia kama ni swala la maajabu. Kwa hiyo tukawa tunapiga story mpaka watu tukachoka kwenye saa 10 usiku hivi. Na yule mzee akatoka, yule mwongeaji akatoka, kaenda akafunua turubai kwenye mizigo kule, akalala yake. Na sisi tukalala. Safari ikaendelea, lakini siku hiyo kulikuwa na dhoruba kali sana. Kuna upepo wanaita upepo wa kusi kule. Kwa hivyo ule upepo ulivyoanza kupiga, maana yake ulichelewesha safari yetu. Badala ya kufika saa 12 asubuhi, maana Kisiju tulifika saa 2. Lakini kabla hatujafika sasa Kisiju, kisa cha mwisho ambacho kilitokea.